Viongozi wa sasa hivi wasiojua mpira wapo Simba, lakini viongozi wa Azam wengi wanajua mpira, ila ushabiki ndio unawadondosha. Ila viongozi wa Simba wengi sasa hivi mpira hawajui, ndio anaenda kujifichia kwa kocha. Mimi nakwambia kitu kimoja Tuzo, tunaenda kupoteza kocha mzuri sana, haki ya Mungu nakwambia.
Kocha meneja.
Wewe unamtaja meneja, mimi namtaja kocha. Alafu mwisho wa safari watu watuelewe tu. Tunaenda kumpoteza kocha mzuri sana. Sijui unanielewa? Kocha ambaye umeona kila mchezo anaopoteza au kila mchezo anaoshinda Simba anatengeneza nafasi zaidi ya 5. Uwe mdogo uwe mkubwa. Sijui unanielewa? Simba sasa hivi kugongesha mwamba imekuwa sio issue, ila issue mpira kuingia kwenye nyavu. Sijui unanielewa? Hivyo goli la Jean Charles Ahoua unataka kafunge Dimita? Goli la Budo unataka kafunge Dimita? Goli la Selemani Mwalimu unataka kafunge Dimita? Goli la Soa mawili unataka kafunge Dimita? La Soa la Kapombe unataka kafunge Dimita? Magoli mangapi hayo? Nafasi ngapi hizo?
Tano hizo.
Umeona? Kocha ambaye anaamini viungo watatu wa chini, anaamini viungo watatu wa juu. Sijui unanielewa? Manake timu inacheza kila eneo. Timu ikiondoka ina idadi nyingi ya kushambulia, timu ikikaba ina idadi nyingi ya kushambulia. Huo ndio mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa anafunga mtu yeyote. Na kila mfumo unaona anaotumia Dimita unafanywa mazoezi. Ukimwona kiongozi wote wa Simba analalamika kuhusu Dimita, hayupo karibu na timu. Kwa hiyo ukimwona kiongozi wote wa Simba analalamika kwa nini kocha kaanza bila striker? Mastrika wa Simba tumewaona juzi wamechezeshwa wote na hakuna hata striker mmoja asiyopata nafasi. Si unanielewa? Kocha tayari kashaingia pressure, anaingiliwa kwenye majukumu. Mashabiki, viongozi wanamuingilia kwenye majukumu, alafu umoja hawampi kocha. Maana yake viongozi kama wanasogea karibu na timu yao kipindi inaandaliwa, rahisi kumshauri kocha. Ndio maana Maema kuwataja viongozi
Sababu hawaoni.
Hawaoni. Leo hii mtu anakwambiaje? Kwa nini Budo watu wapo serious, yeye anajirekodi video, analeta leta uchale. Wewe hujacheza mpira. Wachezaji sometimes wanahitaji faraja kwenye mchezo mgumu, kwenye mchezo rahisi. Sometimes wachezaji wanatamani kwenye kambi yao wasizungumzie mpira.